Wa Tanganyika, usione Abduli alienda mpaka kwa Putin. Kuna silaha zinaingizwa Tanganyika, zinatoka Russia. Kuna silaha zinaingizwa Tanganyika kutokea Russia, na ndio maana mnaona kikosi kilichoenda na Samia ni kikosi cha wauaji tu, waficha siri zao za mauaji. Hizo silaha zitaingia Tanzania, na zikishaingia watazivujisha, baadhi watazivujisha. Na hizo silaha zinataka, yani zinafanana kabisa na muundo wake kabisa kama zile ambazo yule Choko alikuwa anaonyesha pale. Yule Choko kama nilivyowaambia kabisa toka zamani, toka siku ya kwanza ametoka Mbeya, nikaambia ndugu zangu, nikaja Dar es Salaam, kaitwa na Chalamila, kapewa kwanza milioni 50. Si niliwaambia? Kawekwa kwenye kikosi na yeye cha kina chini ya kina nani, ya kina Mafele. Na siku ya kwanza ameenda Dar es Salaam, huyo maandamo ndo naongea, huyo msenge baridi, sasa hata kumuongeleaga kabisa. Alifikia na alilala kwa Sumai, ndio alilala naye chumba kimoja Sumai. Anyway, ambacho naweza nikasema ni kwamba ndugu wa Tanganyika, hakuna mauaji atakao kuwepo. Hakuna mauaji, lakini hizi tisha tisha zitakuwepo sana. Lakini wale ambao wamerusha vipeperushi na wanaohamasisha maandamano ambao wako Tanzania, hao ndio wanasakwa kwa udi na uvumba kwa ajili ya kupotezwa. Si mnanielewa? Na Sumai yuko kwenye magrupu yote wanaharakati yote, kajiingiza huko kama mwanaharakati kama nilivyomwambia mwanzo. Kwa hiyo ambacho naweza nikawaambia ni kwamba ambao waliyerushwa vipeperushi vya 77 na lazima tutatoka 77, hakuna atakayezuia hilo. Hao wanatafutwa kwa ajili ya kupotezwa, na ambao eti wanahamasisha maandamano ya haki ya Watanganyika kwa ajili ya kupinga mauaji na utekaji, hao wanatafutwa pia kwa ajili ya kumalizwa. Samia, wewe ni sikio la kufa. Sikio la kufa halisikii nini? Halisikii dawa. Nafikiri umeshaanza kuandaa majanga ya kwenda Dubai na kadhalika. Naona unaogaga kwa vijembe vijembe na matakataka wenzio kwamba bla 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 bla. Na wasikia mnanikwaga mnanisema mimi hivi na hivi hata kwenye manani yenu hayo. Ngojeni niwaambie. Moto mnaocheza nao, moto mnaocheza nao sio wa nchi hii. Maandamano yapo kwa mujibu wa katiba. Wewe umejiingiza uraisi kinyume na katiba, wewe ni muhaini na unahitaji kunyongwa Samia Suluhu Hassan na kina Kikwete pamoja na kina Paul Makonda, kina Abdul, wakina Sumai, wakina Mzenji kabisa, no doubt mnahitaji kunyongwa tena hadharani. Na ndugu wa Tanganyika, usione Abduli mano jamani, anapeleka msebo msebo, mnaona mpaka Choka amekuja kuletwa nani? Eti wapelekee uoga, nende wewe peleka uoga, katishe tishe hivi ili waogope waogope. Jamani, maandamano 77 yako pale pale. Ndugu wa Tanganyika, hakuna atakayefotolewa hata huyu mmoja. Hakuna atakayepigwa hata ile fimbo, hayupo. Ila maandamano haya hawalali, hawanywi, hawasinzii, hawaogi, wanaoga wachafu, naona mpaka minyoo inawatoka mwilini. Hawaamini au umechanganyikiwa, wamevurugika, wanataka mpaka kuna bunduki zatoka kwa Putin waje mpaka watajifanya kama wanazivujisha. Tuzivujishe tu waogope Watanganyika. Watanganyika mmeua Watanganyika, wewe Samia, wewe Sumai, wewe Abdul. Hata mfanye nini, maandamano yako pale pale, mpande juu mkazibe.
Mnajaribu mnatuma hilo lidondoo cha huko. Samia, wewe Po Makona, I wanna tell you that. Hata mngewafufua mama zenu waliokufa kaburini wakafufuka, maandamano yako pale pale. Ila ambacho tunasema free Tundu Lissu na free Polepole. Maandamano jamani, anapeleka
Hey, hey, hey guys. Ndugu wa Tanzania, msife moyo, tusife moyo. Tulikowafikisha ukenge, tulikowafikisha Tanzania, tuseme hivi, wamekuja na wataiacha Tanganyika yetu, wamekuja wamejiingiza na wataiacha. Believe me guys. Steering niko hapa ambaye na nyuzi zote mnazozitaka nyie. Nasema tena, Tanganyika wamejiweka, wataondoka kama walivyokuja. Tusiseme kwamba inachukua miaka miwili mitatu au mwaka mmoja, miaka minne. Samia kasha andaa milango, kashatega milango yake. Sasa kama kashatega milango, what is next? Kama kashatega milango, what is next? Ni kufungasha. Ambacho ningeweza kusema tu kwamba I'm Rachel D VIP. When you fuck me, bitch, I'm gonna fuck you so back. Kwa kweli msipende kuingia kwenye 18 za watu. Tanganyika ni ya sisi wa Tanganyika. Tanganyika ni ya sisi wa Tanganyika na si ya Wazanzibari. Mnataka kujiweka Ikulu, mnataka kujiweka Ikulu, Ikulu kwa Zanzibar. Mnataka urais, muende kutafuta huko Zanzibar. Zenji. Wazenji sisi tuseme kweli, hatuwachukii wote, lakini hata nyie ingekuwa ni nyie, hiki kilichotokea kwa Samia Suluhu Hassan cha kuwa Watanganyika na kuwazika mwenyewe, ndugu zangu, na bado wanakuja kwenye bunge lenu wanasema kwamba hawa Wazanzibari bla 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 bla, mngejisikiaje? Mnge hate, si ndio? Hichi ndio tunafanya. Msisahau ndugu zangu, maandamano yako pale pale tarehe 7/7 ni 7/7 7/7. Ndugu Mtanganyika, ndugu Mtanganyika, wewe hapo unaniangalia, wewe usimwogope panzi yoyote, usimwogope panzi yoyote. Unaweza kuona magaidi wameanza kutishatisha, wanatuma magaidi, wanajua watu wanajificha, lakini wale wanaojificha walikuwa wanajificha ndio mtaona wanapochomoa makucha. Nikiwaambia hivi huyu ni hivi, jamani, mimi mnanielewa. Naweza mkaona magaidi ambao wameshaingia kwenye ugaidi ambao wanachomoa makucha kama hawana akili nzuri. Sisi tunapigania haki, watu wasiuawe, watu wasichinjwe, watu wasitekwe, watu wasifanyiwe mabaya, usinyamazishwe kiboya. Unamkosoa mtu yoyote amekosea, kumkosoa ni wajibu na ni lazima na siombi. Lakini hao wanaokosea wanataka kuja kukuchinja na kukuteka. Sisi tunakemea hayo. Sasa unakuta mtu anakuja kabisa, kwa nini mnamsema huyu Samia sio vitu gani? Hello, ndugu wa Tanganyika, mnaweza mkaona kabisa tunapigania ni haki kwa Watanganyika wenye kujitambua, lakini wale zero brain kama Samia Suluhu Hassan, kama Jakaya Mrisho Kikwete, kama